Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nizungumzie issue nzima ya hili janga la COVID-19. Ni kama kwa sasa hivi hali imeanza kutia moyo kwa sababu wagonjwa wameanza kupona na kidogo watu wameanza kuwa na matumaini, lakini pia vile vile kuna dawa ambazo zimekuja hivi karibuni tu zimeletwa kutoka Madagascar na kwa sasa hivi ziko chini ya uchunguzi kwa ajili ya kuchunguzwa na sekta ya afya ya nchini hapa Tanzania kwa ajili ya kutazama je, ziko tayari au zinaweza zikatumika kwa watu ambao wana athari za ugonjwa huo au yani ni salama au zina side effect zipi au namna gani zilivyo yani kwa ujumla. So hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kina take place, lakini tukitazama katika nchi jirani ni kwamba kwa sasa hivi wagonjwa wameanza kupona na pia vile vile ni kwamba athari za kusambaa kwa gonjwa hili zimeanza kupungua. Ni kwamba takwimu zinaonyesha kabisa kwa sasa hivi kwamba idadi ya watu ambao waliopona nchini Kenya ni watu 230, wakati waliofariki ni watu 30 tu. Na wizara ya afya nchini Kenya imesema kwamba licha ya kuwa na kupambana na gonjwa hili la corona, lakini pia vile vile ni kwamba wanahakikisha kwamba wagonjwa wanapona, japokuwa vifo vinaendelea kutokea, lakini wagonjwa wanapona na wanajitahidi sana takwimu za vifo zipungue na za wagonjwa ambao wanaopona zizidi kuongezeka. Kwa sasa hivi ni kwamba kwa takriban watu 230 mpaka kuanzia 207 mpaka 230 wanapona kwa siku, na watu walio na vifo takwimu zinaonyesha kwamba ni watu 30 ndio wanapoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Na pia vile vile ni kwamba wamefanikiwa kupima sampuli 21,000 mpaka siku ya leo, na majibu ndiyo hayo, takwimu zinaonyesha kama ilivyo hapo. Na pia vile vile sampuli nyingine zinaendelea kupimwa ili kujua mustakabali mzima wa mwenendo wa ugonjwa huo kwa upande wa nchi ya Kenya. Naam, huo ni kwa upande wa Kenya, lakini kwa upande wa Marekani hali inazidi kuwa tete kidogo, ni kwa sababu ya issue ambayo imetokea hivi karibuni. Ni kwamba rais inawalazimu kwa sasa hivi Rais Trump pamoja na makamu wake wa rais kupimwa tena virusi hivyo vya corona kwa mfululizo, hii ikiwa ni mara ya tatu. Ni kutokana na issue nzima ya kwamba kuna moja kati ya wafanyakazi katika ofisi hiyo ya rais ambaye yeye alikuwa ni huyu jamaa, yeye alikuwa ni katibu wa habari, alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya makamu wa rais katika ofisi hizo za Marekani, na yeye amegundulika kwamba ana ugonjwa huo wa corona hivyo juzi. Kwa hiyo hiyo bwana imetokea kidogo, imefanya baraza na pia vile vile watu ambao wanahusika na afya ya viongozi hao kuwa concerned zaidi na kuamua kuwapima tena, kufanya mchakato wa kuwapima tena viongozi hao, kwa sababu wao ni watu ambao wako karibu sana na wafanyakazi hao, kama huyo jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya makamu wa rais, na makamu wa rais yuko close sana na Mr. President mwenyewe Donald Trump. Kwa hiyo hiyo bwana inawalazimu kupimwa tena kwa mara ya tatu hivi sasa. So hatujajua kwamba majibu yatakujaje, lakini pale tu tutakapofahamu kwamba majibu yamekuja vipi kwa upande huo, ikiwa kama ni kipimo cha mara ya tatu kwa rais wa Marekani juu ya ugonjwa huo wa corona, kwa hiyo tutawajulisha pale tutakapopata habari zaidi. Lakini pia vile vile tunaweza tukaangalia mara ya pili kabla ya mara hii ya tatu ambao wanataka kupimwa, mara ya pili walipimwa. Hii ilikuwa ni baada tu ya moja kati ya walinzi au mwanajeshi ambaye alikuwa anafanya kazi katika ikulu pale aligundulika kwamba ana ugonjwa huo wa corona. Kwa hiyo kutokana kwamba na ukaribu uliopo wa mwanajeshi huyu ambaye alikuwa anafanya kazi pale ikulu ya Trump, basi ilibidi wapimwe kwa mara ya pili. Hii kama watapimwa tena itakuwa ni mara ya tatu. Marekani ni moja kati ya nchi ambazo wamekataa au hawajaamua kuitumia dawa ambayo imetokea pande za Madagascar. Ni kwamba wao hawajaamua kuitumia. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, lakini ndo kama hivyo unavyoona hali inazidi kuwa tete, na pia vile vile mpaka corona imeanza kuingia mpaka ikulu, ikiwa kama huyu hapa ni mgonjwa wa takriban kama wa pili hivi. Wa kwanza alikuwa huyo mwanajeshi nilisema, na wa pili ndo huyu alikuwa anafanya kazi pale katika ofisi ya Vice President wa nchi ya Marekani. Na moja kati ya nchi ambazo zinaathirika zaidi hapo zamani ilikuwa ni nchi za bara la Ulaya, ambayo ilikuwa ni Ilikuwa ni Spain, upande ule Spain, Italy, lakini kwa sasa hivi ni Marekani na South Africa ndio nchi ambazo zinaonyesha kwamba zinaathirika zaidi, ni kama vile, lakini South Africa athari zimekuwa kubwa mno. Waziri Mkuu wa Iraq Mustafa Al-Kadhimi naye pia amefanya vikao tofauti tofauti na mabalozi wa nchi za Marekani pamoja na Iran kwa ajili ya kujadili na kuwaonya waache kuigeuza Iraq kuwa kama uwanja wa vita. So ni kwamba wenzetu pande hizo za Iraq wenyewe wanafanya vikao kwa ajili ya kujadili na kuzuia masuala kama hayo ya kivita, wakati nchi nyingine huku wanapambana na vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Upande wa China ni kwamba China ni moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikishutumiwa kwamba wao ndio wametengeneza virusi vya ugonjwa huo wa corona, kwamba wametengeneza hivyo virusi maabara kwa lengo la kidemokrasia zaidi, yani mambo fulani hivi ya fitna fitna dhidi ya mataifa yaliyoendelea zaidi kama vile Marekani. So ni kwamba msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Hua Chunying, ambaye yeye amemshutumu na kuwasema vibaya sana ni vikali msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya kule Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Michael Pompeo, na kusema kwamba wao wanaropoka ropoka tu mambo bila kuwa na ushahidi au kuwa na evidence thabiti kuhusiana na suala hilo la nchi hiyo ya China kwamba wametengeneza virusi hivyo maabara. Kitu hicho kiukweli ni kwamba wao yeye mwenyewe Hua Chunying amevikipinga vikali sana kuhusiana na shutuma hizo ambazo Marekani imekuwa ikizitumia kwa muda mrefu sana kwamba kwa upande wa China kwamba wao ndio wametengeneza virusi hivyo, kwa sababu ugonjwa huo ulilipuka kwa mara ya kwanza kabisa huko nchini China. Na hata yeye mwenyewe pia Donald Trump, rais wa Marekani, alikuwa akirifaa kipindi akitaka kuzungumzia virusi hivyo vya corona, alikuwa anarifaa kama vile Chinese virus, yani virusi vya China. Hicho ni kitu ambacho kiukweli kimeitibua sana serikali ya China, na msemaji wao huyo wa wizara ya mambo ya nje huyo Hua Chunying amefunguka hayo kipindi akifanya mazungumzo ambayo yalirushwa katika vyombo vya habari vya nchini humo. Pia vile vile ni kwamba naam, lakini kwa upande wa Tanzania ni kwamba dawa imeishawasili na sasa hivi bado inafanyiwa uchunguzi na sekta yenye mamlaka ya Wizara ya Afya kama inatakiwa kutumika. Kwa hiyo kwa wale wa Tanzania basi hofu kidogo zipungue, lakini waendelee kuchukua tahadhari juu ya janga hili la corona kwa sababu bado lipo na watu wanateketea, na pia vile vile inatakiwa tuchukue tahadhari, lakini dawa bado zinafanyiwa uchunguzi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi zitaanza kugaiwa na watu wataanza kuzitumia, kwa sababu inasemekana kwamba kwa upande ambazo wameshaanza kutumia dawa hizo watu kuna kuwa na yale mabadiliko chanya, yani kuna kuwa na ile nafuu, ni kwamba watu wanapona. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali imeamua kwanza ihakikishe kwanza kwamba dawa hiyo haina side effect, kwa sababu madawa mengi sana huwaga yana side effect. Kwa hiyo kama side effect zitakuwa ni kubwa, itakuwa kidogo ni shida kutumia, lakini kama side effects hazitokuwepo, basi serikali kwa vile inajali wananchi wao itawaruhusu watu waanze kupewa dawa hizo. So hicho ni kitu kizuri sana na pia vile vile kidogo kunaanza kuwa na matumaini ya kuliangamiza janga hili la corona kwa upande huu wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, katika nchi za Afrika takwimu zinaonyesha kwamba nchi ya South Africa, Afrika ya Kusini, hali imekuwa tete kwa pande mbili zote, kiafya na pia vile vile kiuchumi. Ni kwamba watu wamekuwa wakipanga mistari kwa ajili ya kupewa chakula. Kwa sasa hivi hata chakula napo kimeshaanza kuwa shida kwa upande huo, na pia vile vile maambukizi yanazidi kusambaa kwa upande huo South Africa na vifo pia. Kwa hiyo ndio nchi ambayo inaongoza kwa takwimu ambazo zinaonyesha kwamba ugonjwa huo umeathiri zaidi nchi hiyo ya Afrika ya Kusini. Kwa Mungu awasaidie na wenyewe pia basi wapate dawa na mambo yazidi kwenda safi.
Na ukitazama kwa undani zaidi, dawa hii ya kutokea pande za Madagascar imegunduliwa na Mwafrika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambazo watu au mataifa mengine tofauti tofauti yamekuwa kidogo mazito katika suala zima la kuiamini dawa hiyo, kwa sababu kama vile kwa mfano mataifa mengine kama vile Marekani, wao hawajaamua kabisa kuitumia dawa hiyo ambayo imegunduliwa Madagascar na Mwafrika. Wao wanasubiria au wanataka zile dawa ambazo zinakuwa zimegunduliwa na shirika la afya duniani yani WHO, na hicho ndio moja kati ya sababu ambazo nadhani au nahisi kwamba inaweza ikasababisha janga hilo likawa kwao kidogo mtihani kupotea, kama iwapo huku upande huu wa Afrika watu watatumia dawa hiyo na kutakuwa na mabadiliko positive, yani mabadiliko chanya. Kwa hiyo kwa upande wa Marekani hali inazidi kuwa tete kama nilivyokuambia, corona imevamia mpaka Ikulu, watu wawili walishapata maambukizi. So kwa cha msingi zaidi ni kuendelea kuchukua tahadhari kama nilivyosema, kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kujishika sehemu za usoni, na pia vile vile hakikisha unatumia sanitizer, na kama una dalili zozote zile za ugonjwa huo hakikisha unapiga simu na kupata msaada kwa kufikishwa hospitalini haraka iwezekanavyo. Kwa sasa hivi Tanzania takwimu bado ziko sawa, yani hakuna visa vipya wala vifo na maambukizi hayajazidi kusambaa. So dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update nyingine kibao, na pia vile vile hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una like, kucomment na kushare. That's it, your boy is out. Yeah.